Millard Ayo kama Millard Ayo on your radio tena na tena. Page namba 2 ndio mida yake sasa hivi. Asante kwa kujiunga na Clouds FM, inaitwa Millard Ayo. Jiandae pia kwa ajili ya page namba 3 baadaye baadaye kidogo. Yahya Njenge yuko hapa tayari kwa ajili ya page namba 3 ambayo itakuwa baadaye mzee. Hii ni mida ya page namba 2 ya Amplifier. Bwana Yahya. Kwenye page namba 2 leo,
Yeah.
headline inasema taharuki yaibuka baada ya mtu wa familia kuhisiwa kutaka kubadilisha maiti na mgomba muda mfupi kabla ya maziko. Narudia tena, nasema taharuki yaibuka baada ya mtu wa familia kuhisiwa kutaka kubadilisha maiti na mgomba muda mfupi kabla ya maziko. Taarifa inasema wakazi wa kata ya Ibadakuli, manispaa ya Shinyanga, wamekumbwa na taharuki baada ya kupatikana kipande cha mgomba kilichofungwa sanda na kuviringishwa jiko la mkaa ndani ya chumba ulipofikishwa mwili wa marehemu Monica Juma, miaka 29, ambaye alifariki Oktoba 5 mkoani Singida. Hapo jana, taarifa kutoka Shinyanga 87.5 Clouds FM zinasema hapo jana jioni ndugu wa familia walibaini kipande cha mgomba huo na kudai kimeletwa na mama mkwe wa marehemu ambaye jina limehifadhiwa akitokea Lunguya wilayani Kahama. Amplify imezungumza na baadhi ya ndugu wa marehemu ambao wanaamini aliyeleta mgomba huo alitaka kuubadilisha na mwili wa marehemu katika jeneza ili familia izike mgomba badala ya maiti.
Jana niliona muda wa saa 5 yule mama mkwe wetu akaingia na kwa mzigo hivi kafupi kako kama hivi. Sasa mimi sikujua kinachoendelea kuna nini mle. Pa baadaye nikaanza sasa, yani kuna nini humo? Ni kwa nini kimeviringishwa hivyo? Kwa baadaye sasa mimi nifanyaje? Nikaenda kukibeba ile nani ule mzigo ule kabomba kabomba, nikaenda kuitupia, kuna nini humo? Nataka nijue kuna sababu gani ya kufunga hivi. Si ndio kuja kufungulia ikaonekana ni mgomba. Ndio nikaanza kuuliza sasa kuna nini? Au kuna matatizo gani na hii familia na huyu maiti ni mwanangu? Ni bibi yake marehemu mzaa mama yake. Lazima kwenye jamii utahisi. Kwa sababu mengi tu kwenye taarifa habari wakati tunaonaga mnaweza mkazika nani mgomba, kumbe mtu mmeshamwacha ndani. Lazima nilihofia hivyo, kwa nini yani watufanyie hivyo? Marehemu jinsi tulivyosikia sisi alikuwa anaumwa kichwa. Ilikuwa tarehe 5 alianza tu kanani, walivyosikia alianza saa 11, saa 8 ukamkuta umauti. Wakawa ndio wamekuja maaskari.
Watu huwa wanamkabidhi Mungu na mambo mengine huwa tunayakumbuka yale ya kienyeji. Sasa baada ya kuja ule mwili wa marehemu ndio ikaja sasa hii changamoto kubwa ya kujulikana kwamba kumbe ndani kuna nini? Kuna mgomba. Ikawa vurugu sasa.
Do. Sasa kutokana na vurugu na sintofahamu, ilibidi jeshi la polisi kufika katika eneo la tukio, ambapo kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ACP Kennedy Magani amezungumza na Amplify.
Polisi ilifika hilo eneo la Ibadakuli na kuweza kukuta kuna hiyo taharuki ya ndugu jamaa na marafiki hapo juu ya huo msiba. Kilichokuwa kinakinzana hapo ni huo mgomba uliokuwa kwenye chumba hicho pamoja na mwili wa marehemu, na ndugu akiwa anasema ameuawa, wengine imani za kishirikina ya, lakini uchunguzi umefanyika na daktari ameweza kuthibitisha kwamba sio kifo, kwa maana ya kwamba huyo marehemu hakuuawa.
Ndio.
Chanzo cha kifo chake ni mshtuko wa moyo. Hilo swala la mgomba ndio swala ambalo lilipelekea hiyo taharuki. Kwa hiyo ni mtu ambaye nadhani alikuwa na nia tu ya kuharibu hayo mazishi au huo msiba. Kwa mpaka sasa hivi tunaendelea kufuatilia tujue huo mgomba nani aliuweka, sababu hakuna ndugu au mtu yote anasema mgomba niliuona fulani aliuweka. Lakini kikubwa kilicho kinazingatiwa kwanza ni marehemu ahifadhiwe, hayo mengine yataendelea kufuatiliwa kuona nani ambaye anataka kuleta taharuki kwa kitu ambacho sio chenye uhalisia.
Du. Bwana. Inawezekana tumeshawahi kukutana na kashikashi kwenye misiba, lakini mimi sijawahi kukutana na kashikashi kama hii.
Hata kuisikia by the way. Yaani kwamba mtu ameleta mgomba ukawekwa pembeni ya ya mwili wa marehemu, afu ukawa umezungushiwa nani?
mwili wa marehemu, Sanda. Yani kwa kweli ni mpya.
Ni mpya kabisa.
Ni mpya, na hiyo kusema ukweli kuna namna ambavyo unaweza ukaihusianisha na mambo ya kishirikina.
Yeah. Inatoa nafasi hiyo kwa jinsi ambavyo imetokea hayo mazingira. Rest in peace kwake marehemu. Hiyo ni hesabu ya Amplifier kwenye page namba 2. Mimi naitwa Millard Ayo na hapa ni Clouds FM. Asante kwa kuikumbatia. Bado kuna nyingine zinafuata. Kuna Yahya Njenge yuko hapa pia kwa ajili ya page namba 3. So zingatia, ukumbuka kujikumbusha kwamba Yahya Njenge ataishi vizuri na sisi baadaye baadaye kidogo.